Ukisema kweli hawapendi katika dunia, hawapendi, lakini wataimba vitabu vya tenzini, nivute kwako Bwana Yesu katika raha, piga kinanda. Sasa imekuwa ni nini? Litumbuiza nini? Tumbuiza, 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 si ndio? Hakuna mazindiko tu, si ndio? Wewe unafikiri mpaka wengine wanatoka mapepo na ni waimbaji, hamshangai. Mazindiko yamefeli sasa, ya chaji tena. Hata wachungaji nawaambia wengi wamezoea mazindiko. Kwa maombi ninayeomba, najua mengine mimi na Mungu, watachaji na kuchaji, betri haichajiki tena. Hata wanaingia Freemason, wanachaji miaka ikiisha, ikienda ikienda, nakwambia sasa hivi watachaji, wataona haichajiki tena, ardhi na wala. Sema amen. Ni wako wachungaji wanafanya matambiko ndio wana makanisa. Nawaambia wanaweza kuta labda kwenye kanisa nyoka inapita pita au kobe inapita pita, mnafikiri mnyama wa kawaida, kumbe tambiko. Tambiko linasaidia vitu vinaenda, lakini vinaenda katika nguvu za kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini wanampenda Mungu sana, lakini umekaa kwenye kanisa, pastor ndiye anajua anafanya matambiko. Hutakaa uone mabadiliko, hutakaa uone mpenyo, utafilisika, utaharibikiwa, wala ukui kiroho, kwa sababu ile tambiko linaua, linaua cha Mungu, linaweka cha shetani. Lakini haitatoshi shetani. Ndio pale unasema shinda kwa jina la Yesu, shetani pepo ndio anakupiga na makofi, anaenda na wewe ngwara. Wewe usione hata kuna wachungaji kwenye hizi nyumba za Mungu hizi wanasema za Mungu. Haiwezekani nyumba ya Mungu mtu anakuja kusema leteni pesa, sasa anakanyaga. Yale ni matambiko, unapenda kujua. Anakuwa anaongozwa na nguvu ya matambiko. Na yale matambiko yanamsaidia, anawapiga nyewe upofu. Hampati kuelewa, mnaona tu ni kawaida, is good, kumbe ni dhambi. Sema amen. Amenituma kuvunja vunja kila matambiko. Nitavunja mpaka kwako. Tambiko lingine wasiojua wanadamu ni ile kubeba sanamu kutembeza nyumbani. Ile ni kutembeza matambiko. Kwa sababu Mungu sio mbao. Kwanza hii mbao inakatwa na shoka mpaka inasuguliwa na msasa, uso unachubuka chui. Lazima una akili jamani, Mungu hawezi mpiga msasa msugue hivi. Amekuumba wewe, wewe una ubavu wa kumsugua uso msasa. Nani aliyewaloga nyie? Hey, hey. Hebu ona mtoto wa Mungu. Mungu ametupa tumwabudu yeye. Sasa tunapoenda kwenye matambiko, Mungu anaondoka, ndio wanatuharibu. Na mtu anakuambia mimi Mkristo safi, nasoma Biblia asubuhi mpaka jioni, bado nguvu hii. Na vitu hivi lazima vivunjwe na mtumishi ambaye yeye hana matambiko. Lakini haezi sema hana matambiko, utamjuaje? Watumishi wenye matambiko kwanza si waaminifu kwa Mungu. Wanapenda kurudia matapishi. Wanaweza kuwa wameitwa na Mungu lakini wanarudia matapishi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia mahali fulani watu wanaambiwa kwamba wahakikishwe kwamba pesa za waumini maisha yao. Hayo ni matambiko. Mungu anasema pesa yako ni ya kwako. Mimi sitakaa nifuatie hesabu ya pesa zako. I am sorry, ni rohoni wewe unajuana na Mungu. Sema amen. Matambiko yamezidi. Mtu anaweza akafanya tambiko akawa mbunge, anaweza kufanya tambiko akawa DC, akawa mkuu wa mkoa, akawa rais. Nakwambia katika Tanzania hii matambiko never. Naona manyumba yanabomoka ya matambiko. Naona yanabomoka, ninaona ardhi ikifunguka. Damu ya Yesu. Hey. Wewe unafikiri hizi ibada za kuambiwa uje mara mbili mara tatu unatabiwa kiasi fulani, huyo mtumishi anafanya matambiko? Lakini hamjui, mtafikiri mnamfanyia Yesu, lakini Mungu anasema si roho yangu, hiyo ni roho nyingine, kwa kufanya dhambi juu ya dhambi. Sasa ukisema wanasema anasema nini? I am telling, nitazungumza tu, sihitaji yoyote. I am Jesus. Nitawashona mpaka watashangaa. Uwezo upo, nguvu iko, mamlaka yako, usiogope. Usijione mwanamke ukajidharau, kijana ukajidharau, mzee ukajidharau, sijui bibi ukajidharau. Wewe ni wa thamani sana mbele ya Bwana Yesu. Tazama Mungu mtoto wake wa pekee kamtoa mbinguni, nenda Bwana kafe kwa ajili wao. Akaja kuteseka kwenye shida hapa, hata mlo wa mchana.
Shida wakati mbinguni alikuwa anakula, ana kila kitu. Yesu kaja kazaliwa, anatukanwa, anavaa labda nguo zimechanika, akaacha kwa baba yake mbinguni. Oh, haiwezekani ili tambiko libaki tena kwako. Lakini leo mtu anakuja na kuambia njoo kwa Bwana Yesu, anakuambia ninafikiri fikiri, nina dini yangu mimi ya matambiko, utabaki nayo.